Karibu kwenye channel ya MicmacSports360.
Chama Clatous! Nani kaona Fiston Kalala Mayele.
Na kusii usisahau kusubscribe, kushare na kucomment. Asante.
Nikiwa bado natetemeka kwa baridi kali sana kutokana na mvua iliyoninyeshea kutoka shuleni mpaka kwenye banda la mpira. Ni Mei 28, 2016, usiku wa mvua kali pale Sanawari Arusha, kutoka Mianzini mpaka Sekei kama kilomita 7 hivi, nikiwa mimi na tochi yangu mkononi. Dakika 120 zimeshatamatika, inaelekea saa 7 kasoro usiku, huku radi za mvua zikipiga nje. Tayari ni penati 4-3 zimepigwa. Lucas Vazquez, Marcelo, Gareth Bale na El Capitano Sergio Ramos walikuwa tayari wamepiga zote na zikienda upande wa kushoto wa Oblak, huku wakuu wa Madrid wanasubiri maajabu ya mtu mmoja tu. Kisha namuona Cristiano anapiga hatua kuelekea eneo la tukio. Namuona Sergio Ramos akimpiga mgongoni huku akimwambia Del Cristiano, yani nenda kamalize kazi, na aliamini kwa kile Ronaldo anachokifanya. Wakati Cristiano Ronaldo anapiga hatua zake kuelekea kwenye mpira, na waza sehemu ngumu zaidi alizotupitisha. Namkumbuka Ronaldo wa kamba tatu dhidi ya Wolfsburg, alitupitisha pia kwa Warumi wa Roma. Wakati huo niliwaona wachezaji kama wanne wa Real Madrid wakikumbatiana na kulipa mgongo lango. Nilimuona Pepe wa Ureno kainama chini, Swaiba wake Marcelo hataki kutazama kabisa, Danilo wa Brazil kaziba macho na Isco anasali kabisa, lakini El Capitano Sergio Ramos hana wasiwasi, katulia, anamtazama kijana wake. Wakati Ronaldo anachukua mpira na kuubusu, nilimwona goalkeeper Keylor Navas wa Costa Rica akinyoosha mikono yake juu kuita miungu kwenye milima ya Cordillera. Bila shaka ilishuka kuleta baraka kwenye penati ile. Namsikia mtangazaji Andres Castro akitangaza kwa mahaba makubwa, Vamos Cristiano! Anarudia zaidi ya mara tatu, kisha Ronaldo anasimama vyema na kushusha pumzi yake. Anatembea hatua kadhaa kisha kupeleka mpira upande wa kushoto. Ni kamba. Ni kombe la 11 kwa Real Madrid, lakini ni kombe la tatu kwa Cristiano Ronaldo. Mashabiki wa Real Madrid bandani na waona akiwa na shangwe kubwa sana. Ni Real Madrid tena. Hala Madrid. Imeandikwa na Kervin Robinson na kuletwa kwako na Mila Masedro.